Katibu wa siasa na uenezi wilaya Dodoma mjini ndugu Amani Mulagizi amesema ni vyema Chadema wakaahirisha maandamano na badala yake wasubiri maamuzi ya bunge kisha ndio uamuzi mwingine ufuate.
Hili wasione aibu kuahirisha, kwa sababu kuahirisha sio udhaifu wala kuahirisha sio kushindwa. Kuahirisha wakati mwingine ni mwanzo wa kujipanga upya ili baadaye waweze kutoka vizuri zaidi. Wanaotuambia tuandamane, tuwaambie kwanza tusubiri bunge likae, litoe hitimisho lake, tuone yapi yamepokelewa na yapi hajapokelewa, kwa sababu tukiahirisha maana yake tunataka kufungua mlango wa uchaguzi uende kwa sheria zile zile zilizopita. Tayari jambo tayari tumeshalivuka, na ikumbukwe sheria hii imeanza kulalamikiwa na Watanzania, mabadiliko ya sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi zaidi ya miaka 30 Watanzania tumekuwa wakiwa wanalalamikia. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuja na kuamua kipengele hiki kwamba tubadilishe sheria ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi. Leo anakuja kikundi cha watu wachache kutaka kuua mjadala huu.
Lakini pia ndugu Amani Mulagizi ametolea ufafanuzi juu ya idara ya Chipukizi na kusema lengo kuu la Chipukizi ni kuwajengea uzalendo watoto kwenye uongozi na si vinginevyo. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Unamzungumziaje bwana katibu wetu mpya?
Dr. Nchimbi ni chaguo sahihi kwa wakati sahihi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tumekuwa na nyakati tofauti tofauti za viongozi. Na kabla ya kiongozi kuchaguliwa hufanyika vetting ili kuweza kujua wakati gani ateuliwe kiongozi gani. Kwa hiyo ndio maana kila mara tunapofanya uchaguzi utaona kunatokea mshindo mkubwa na utasikia maneno mengi pia yakiongelewa juu ya teuzi za viongozi wetu mbalimbali. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakifanyi uteuzi bila kufanya vetting kwa kuangalia muda husika unahitaji kitu gani. Kwa hiyo kwa sasa ni wakati sahihi kumpata Dr. Emmanuel John Nchimbi. Kwa ni mtu makini, ni mtu mwenye misimamo thabiti, na tunakwenda kwenye uchaguzi ambao unahitaji maamuzi ya viongozi makini na wenye misimamo thabiti. Miongoni mwao Dr. Nchimbi ni mmojawapo.
Okay. Imani yako kwake katika kukipeleka chama mbele iko vipi, ukiachilia mbali sifa ambazo umezitaja?
Sina mashaka na Dr. Nchimbi kwa sababu Dr. Nchimbi amezaliwa ndani ya CCM, ameanza chipukizi, amekuwa mwenyekiti wa vijana taifa, na hawa vijana unawaona leo asilimia zaidi ya 70 unawaona leo na ndio viongozi wa ngazi mbalimbali, wamepita ndani ya baraza lake yeye, Baraza Kuu Taifa la Umoja wa Vijana Taifa, yeye akiwa ni mwenyekiti. Kwa hiyo naweza kusema viongozi wengi wa sasa wanaonekana ni wana ufanisi mkubwa, wanaofanya kazi kwa usahihi ni zao la Dr. Emmanuel John Nchimbi. Kwa hiyo naamini ni mtu anayekijua chama, amekulia ndani ya chama, anajua muda gani aongee nini, muda gani afanye nini. Naamini ni mwanadamu, tofauti za kibinadamu haziwezi kukosekana. Kwa hiyo usishangae ukasikia wengine wakasema hili na hili, lakini sisi kama wana CCM tunakueleza sasa ni muda sahihi kuwa na katibu kama Dr. Emmanuel John Nchimbi.
Okay. Kabla ya uteuzi wake kulikuwa na maneno mengi, pengine wengine wanasema atakuwa huyu huyu huyu, na pengine wanasema endapo atakuwa Dr. Nchimbi, vipi je mahusiano yake na katibu mwenezi, katibu wa itikadi na mwenezi Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Paul Makonda? Umeona, kabla hata uteuzi wake kulikuwa na maneno kama endapo ingekuwa Nchimbi itakuwaje? Mungu si Asumani, Aisha wala John amekuwa Dr. Nchimbi kweli kwa katibu. Na maneno mengi yalikuwa yakiongeleka kwamba hivi pengine hawa wataweza kufanya kazi pamoja kutokana na rekodi ambazo zipo huko nyuma na nini, na hata juzi juzi tu hapa kumeibuka buka maneno. Wewe unazungumziaje kati ya ukaribu wa katibu wa CCM na mwenezi?
Naweza kusema mahusiano yao, kwanza kabisa mahusiano ya kwanza, wote ni wana CCM sahihi, wote wana sifa za kuwa viongozi, na nimeweza kusema tofauti zetu wana CCM na si wana CCM, tofauti kundi lolote la watu, kuna nyakati lazima ukitaka jambo uwe na kundi. Na slogan ya Dr. Nchimbi ni kwamba makundi yale huwa yanakuwa Wakati ima wa chaguzi au ushindani wowote, huwezi kuwa mshindani kama huna watu. Mshindani yeyote lazima awe na kundi la watu ambalo ndio litamsapoti yeye kwenda kuwa mshindi. Kwa hiyo naamini kuna nyakati mwenezi taifa wakati huo Mr. Makonda alikuwa na timu anaunga mkono, huenda wakati huo Dr. Nchimbi ana timu anaiunga mkono. Kwa masuala ya utimu nyakati fulani sisi ni jambo la kawaida. Kosa kwetu ni kuendeleza utimu baada ya zile chaguzi kuwa zimekwisha. Hilo ni kosa kubwa na tunaweza kukuweka kwenye kundi la waasi endapo utaendeleza chaguzi baada ya uchaguzi kuwa umekwisha. Kwa unaweza kuambia mahusiano yaliyopo baina ya Dr. Nchimbi na kijana wake Makonda ni mahusiano thabiti, na kawaida ya chama chetu huwa muongozo mzima wa utendaji wa chama chetu tunafata sera ya moja kwa moja ya kiongozi wetu mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na yeye ndiye anayeleta majina haya ili kuja kupata baraka ya vikao vya kimaamuzi. Kwa hiyo naye haleti majina bila kufanya vetting ya hawa ninaowaleta, je, wataweza kukop? Kwa hiyo naamini hili sasa ni chaguo sahihi, na sasa naweza kusema chama kimetimia. Tuko tayari kwa chochote kuanzia sasa.
Lakini pia watu wamekuwa wakishindanisha utendaji kazi wao kwamba ai bwana Makonda uko vizuri, mwingine Nchimbi uko vizuri, kwa upande wako wewe unaonaje?
Nadhani wanachoshindwa kutofautisha ni majukumu. Majukumu ya mwenezi ni tofauti na majukumu ya katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu wa chama ni mtendaji mkuu wa chama. Kwa kazi ya katibu mkuu, yeye ni coordinator, ana coordinate tu. Anayefanya kazi uwanjani, anayekwenda kwenye ground ni katibu mwenezi, ndiyo mwenye siasa yake. Kwa hiyo Dr. Nchimbi amekuja kwa ajili ya administration. Licha naye ni bahati tuliyoipata kwamba anaingia kwenye administration, lakini na yeye akiwa ni mwanasiasa mbobezi. Kwa sifa tuliyoipata ambayo tumeipoteza ndani ya CCM kwa miaka mingi ni kupata katibu mkuu mwanasiasa mbobezi, physical and mental. Wamepita wengi makatibu wakuu, lakini wamekuwa ni wazuri kwa nyakati zao, lakini tofauti ya Dr. Nchimbi na baadhi ya waliopita vipindi vya karibuni hawakuwa zawa la Chama cha Mapinduzi. Lakini Dr. Nchimbi amezaliwa ndani ya CCM, amekulia ndani ya CCM na leo amekwenda kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo sasa tuna katibu mkuu, mtendaji mkuu ambaye pia ni mwanasiasa mbobezi. Kwa unaweza kusema tumepata bahati kubwa. Tuna viongozi wakuu waandamizi ambao sasa wote ni wanasiasa. Kwa hiyo naamini akiwa mezani ana uwezo wa kumwelekeza sehemu yoyote Makonda ambao atapwaya au atateleza, kwa sababu naye ni mwanasiasa katibu mkuu, kwa ni rahisi kumweleza kijana wangu hapo usiende kulia, kata kushoto, hapo nyoka. Kwa hiyo hiyo moja ya bahati tuliipata awamu hii, tumepata viongozi wanasiasa wabobezi.
Ndugu, kuna interview moja niliona alikuwa anafanya. Sitakuwa sio vizuri kutaja chombo, lakini nilimsikia kuna swali aliulizwa kwamba pengine anapofanya hivi Mheshimiwa Paul Makonda kuingia sura na gari mara fuso mara sijui hivi namna ya kuingia ingia katika mikoa tofauti tofauti, pengine kama anataka kuiua Chadema isizungumziwe, pengine kuandaa mikutano watu wasiende, attention yote na kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Ni kweli anachokifanya Paul Makonda, katibu mwenezi wa itikadi Chama cha Mapinduzi, ni kweli ana lengo la kukiua chama cha Chadema na mipango yao yote, au iko vipi?
Kwanza naomba niweke jambo sawa. Hii nchi haina vyama viwili, nchi ina vyama vingi. Chadema ni moja ya vyama vya upinzani. Kwa hiyo na walioruhusu vyama vya upinzani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Dhumuni la Chama cha Mapinduzi si kuua upinzani. Dhumuni la Chama cha Mapinduzi kuwa na upinzani wa hoja, upinzani wenye afya. Kwa hiyo anachokifanya leo hii Mr. Makonda si kuua upinzani pase. Anachokifanya Makonda ni kuonyesha uimara na nguvu iliyonayo Chama cha Mapinduzi. Labda nikukumbushe, kwa miaka kadhaa tumekuwa tumezuiwa maandamano. Kwa hiyo hivi sasa hakuna aliyezuiwa maandamano na mikutano ya hadhara. Anachokifanya Makonda ni mikutano ya hadhara, sio maandamano, ni mikutano ya hadhara ambayo vyama vyote leo vimeruhusiwa. I think kwamba Kama hili linafanyika kwa lengo la kuua chama fulani cha siasa, nadhani na wao wangefanya mikutano mikubwa kama hii kujinasua kwenye hilo kaburi wanalotaka kwenda kufikiwa. Kwa mimi nadhani anachokionyesha Makonda ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama tawala na kipo madarakani, na anachokwenda kukifanya ni kueleza, kwa sababu yanayofanywa ni mengi. Kwa hiyo lazima CCM tuwe na mikutano mingi, kwa sababu na yanayofanywa ni mengi, na kawaida ya binadamu asipokuwa naambiwa, anakumbushwa kumbusha na kuambiwa jambo linafanywa, anaweza akafikiri lile jambo kama barabara, mashule, mahospitali, anaweza akafikiri vinatoka angani vinaanguka tu. Kumbe hivi vitu wapo watu wanaovifanya. Ndio maana wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Kwa kazi kubwa anayofanya Makonda na viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi hususan pamoja na makada ni kueleza yale yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mengi anayofanya, kwa anachofanya Makonda ni kwenda kuwaeleza na kupekua yapi ambayo yamefanywa hayajaboreshwa vyema. Ndio anachokifanya Makonda, hamna nia nyingine.